Kwanza kwenye nafasi yangu ya uongozi, chombo chenye mamlaka ya kuniondoa ni mkutano mkuu wa mkoa ulionichagua.
Ndio.
Baraza la mkoa halina mamlaka hata ya kujadili tuhuma zangu, hata kama zipo.
Ndio.
Kazi yao ni kuandaa kikao na kuandaa mkutano mkuu, alafu mimi ndio niende nikajieleze huko.
Ndio.
Mimi nilichaguliwa na watu 70, yani kura nilizopata zilikuwa 75. Sasa ni vitu vya ajabu kura 75 uje uondolewe na watu 22, naingia akilini hiyo. Kwa hiyo ndio maana katiba haijawapa mamlaka baraza kuniondoa. Baraza limepewa mamlaka ya kuwaondoa viongozi lililowachagua. Mimi sikuchaguliwa na baraza, nilichaguliwa na mkutano mkuu.
Nikusomee kipengele ambacho kinaipa mamlaka kamati ya uendeshaji mkoa kujadili hayo. Katika katiba yetu katika katiba yetu ukurasa wa 28 ibara ya 19 inayotaja shughuli za kamati ya uendeshaji mkoa, inataja kwamba miongoni mwa shughuli ambayo kamati ya uendeshaji mkoa imepewa ni kumsimamisha uongozi kiongozi wa kuchaguliwa ngazi ya mkoa atakayekiuka taratibu za chama au kufanya ubadhirifu wa mali na fedha za chama katika ngazi ya mkoa na kupendekeza kwa baraza la mkoa hatua za kuchukua dhidi ya mhusika. Katiba inasema kupendekeza kwa baraza la mkoa, sio kwa mkutano mkuu wa mkoa. Maanake katika clip yake aliyojirekodi anasema kwamba baraza la mkoa lililomuondoa lina mamlaka naye. Umeanzia kwenye kamati ya uendeshaji ya mkoa. Kamati ya uendeshaji ya mkoa haiwezi kupeleka ngazi ya mkutano mkuu wa mkoa. Katiba inataja wazi, baada ya kamati ya uendeshaji mkoa kukupata na hatia au kuamua jambo lolote dhidi yako, aidha pamoja na kwamba ni kusimamisha, chombo ambacho kamati ya uendeshaji wa mkoa imeelekezwa kupeleka hayo ili kifanye maamuzi ya mwisho, katiba inataja wazi kuwa ni baraza la mkoa, hatua za kuchukua kwa mhusika. Kwa hiyo kamati ya uendeshaji ya mkoa ilipokea tuhuma za Mwalimu Clement Maemba ambazo sasa naomba nizitaje rasmi leo kwa sababu yeye anasema oh, mimi nimeondolewa uongozini kwa sababu nimekuwa nikitoa taarifa sehemu mbalimbali ikiwa ni pamoja na TAKUKURU, sehemu mbalimbali. Sisi hatukuwa na ajenda inayomjadili Mwalimu Clement Maemba kwamba amepeleka tuhuma TAKUKURU, sijui ameenda kuripoti watu TAKUKURU. Hapakuwepo na tuhuma ya namna hiyo iliyoletwa baraza la mkoa. Tuhuma ya kwanza iliyoletwa baraza la mkoa dhidi ya Mwalimu Clement Maemba kutoka kwa Mwalimu Ackson Kato ilikuwa ni tuhuma ya kuwakashifu viongozi kwenye mitandao mbalimbali ikiwa ni pamoja na mitandao ya kijamii. Mimi kama mwenyekiti wa CWT Dodoma Jiji, nikienda sehemu yoyote nikakutuhumu wewe au nikamtuhumu kiongozi wetu wa serikali au chama cha walimu au hata nikamtuhumu mwalimu, itakapoonekana kwamba tuhuma nilizotoa ni za uongo au kama zina ukweli zinahitaji kuthibitishwa, chombo changu ambacho kitaelekezwa kunioji hayo niweze kuthibitisha hizo tuhuma nilizozitoa ni kamati ya utendaji ya wilaya. Mimi kiongozi wa wilaya, kamati ya utendaji ya wilaya itaambiwa, bwana, huyu mtu amesema bwana, mimi nimeiba milioni kadhaa, au mimi nina kashfa fulani, au mimi nimekiuka maadili fulani, ameandika sehemu fulani na imeonekana imenichafua mimi. Kwa hiyo naomba mmoja wathibitishie, kwa sababu nyie ndio mamlaka yake. Kwa hiyo mamlaka ya Maemba ilikuwa ni kamati ya uendeshaji mkoa iweze kuhoji hizo tuhuma mbalimbali alizokuwa anatoa kwenye mitandao ya jamii.
Tuhuma zilizosomwa pale zilikuwa tuhuma za WhatsApp, kwamba umeandika WhatsApp.
Ndio.
Nilichofanya ni kuwaambia ukweli kuhusiana na kanuni na taratibu zilizoko ndani ya chama.
Ndio.
Sisi hakuna mahala popote kuandika WhatsApp kunahesabika kuwa ni kosa kwenye kanuni zetu za chama. Hakuna kanuni ya namna hiyo.
Kwenye WhatsApp uliandika au kuandika?
Masuala ya WhatsApp yatabaki masuala ya WhatsApp yatabaki kushughulikiwa kwa Cyber Act. Lakini
Kwenye WhatsApp huko ulituhumu au kutuhumu wewe?
kwenye
Yaani ukutumia hizi platform za mitandao ya kijamii kufikisha tuhuma hizo kwa chama chako?
na kituhumuje yani kwenye WhatsApp, kumbuka ni mawazo kule ni magrupu. Kwa mfano kuna grupu inaitwa Baraza la Taifa, ni mjadala. Kwa hiyo mnakuwa mnajadiliana.
Kwa hiyo huko ndo ulianzisha huo mjadala.
Kwa hiyo unapohoji kuhusiana naam,
Huko ndo ulianzisha huo mjadala wa tuhuma hizo kwa katibu mkuu na viongozi wengine.
yes, huko huko ndo nilikoanzisha mjadala huo.
Kwa hiyo alianza kutoa tuhuma mbalimbali dhidi ya mweka hazina wa taifa, dhidi ya katibu mkuu wa taifa, akawa anatoa. Na sisi tukaona kwamba sisi mwanzoni tuliamini kwamba haya anayosema yanaweza yakawa na ukweli ndani yake. Kwa hiyo pale kwenye mtandao mambo yakawa mengi, watu wanatoa shabikia, lakini kafika hatua Yeye mwenyewe kwenye hiyo mitandao alioji. Kama tuhuma hizi ninazosema ni za uongo, kwa nini siitwi kuhojiwa? Kwa maana kwamba singeitwa kuhojiwa juu ya tuhuma alizokuwa anatoa, ingethibitisha kwamba kweli anayosema yana ukweli ndani yake. Kwa hiyo wajumbe mbalimbali waliona hizo meseji zake hakidai kwa nini haitwi kuhojiwa.
Na chama chenu kinaelezaje unapokuwa una malalamiko yote dhidi ya chama unatakiwa ufanye nini?
Malalamiko dhidi ya chama,
Ndio. Wewe ukiwa kama mwenyekiti
yaani unakilalamikia chama, unamlalamikia mtu.
chama, ukishamlalamikia katibu mkuu ina maana ndio ni chama hicho tayari. Kwamba inasemaje?
Kilichofanyika, ngoja kwanza nikwambie. Grupu la Baraza la Taifa ni grupu ambalo tumekuwa tunapeana information mbalimbali kuhusiana na masuala ya chama.
Mwenyekiti mstaafu, mimi nataka unifafanulie kitu kimoja, kwamba uniambie chama kinaelekezaje pale unapokuwa na tuhuma dhidi ya viongozi.
Nimesema hivi,
Ndio.
nilichowasilisha kwenye group la WhatsApp ni mchango wangu wa mawazo kuhusiana na masuala ya t-shirt.
Ndio.
Tofautisha masuala ya tuhuma na mchango huru wa mawazo kwa mtu anapotoa WhatsApp.
Kwa hiyo ulikuwa uwatuhumu, ila ulikuwa unatoa mawazo huru.
Umeshaelewa? Mawazo yangu hayo ni mawazo na mchango huru wa mawazo ambao ni platform ya kujadiliana kama chama, ambapo yeye anapaswa kujibu na alijibu.
Lakini inadaiwa kwamba kwenye hiyo hiyo, lakini inadaiwa huko huko, mwenyekiti mstaafu, inadaiwa huko huko wewe ulisema kwa nini uitwi?
Kwanza sio mwenyekiti, kwanza mimi sio mwenyekiti mstaafu. Hiyo futa. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Dodoma.
Haya, mwenyekiti wa chama cha walimu Dodoma. Lakini inadaiwa kwenye magrupu ya WhatsApp uliomba nafasi ya kwamba kwa nini uitwi kwenye vikao ili kwenda kusema hizo tuhuma. Sasa kwa nini unakataa? Unasema yalikuwa ni mawazo na huku kwa unaomba kwenda kule kusema hizo tuhuma. Sasa hapa tukuweke wapi?
Kwamba
Ulikuwa unaomba kule kule kwenye hizo platform za mitandao ya kijamii kwamba unatoa tuhuma kwa viongozi, lakini unashangaa viongozi hawakuiti kwenye vikao kwa kwenda kusikiliza hizo tuhuma zako.
Kuthibitisha tuhuma gani? Yaani ni vizuri sasa hicho unachozungumza ukawa umekiweka vizuri kieleweke.
Hiki ni chama cha wafanyakazi. Hiki ni chama cha wafanyakazi. Ukiwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi unakuwa na sehemu maalum ya kusemea, tofauti na mwalimu. Mwalimu wa kawaida anaweza tu akasema akasema na tukaona, kwa sababu yeye hana vikao vinavyomkutanisha vinavyomfanya aseme. Mwalimu Clement Maemba alikuwa ni mwenyekiti wa CWT mkoa. Madai yake yoyote aliyokuwa nayo halikuwa haidha na option kadhaa, kwamba tuite viongozi wa mkoa wa vikao kadhaa, baraza la mkoa, kwamba jambo hili kama baraza la mkoa tunaomba tukubaliane, kuna jambo hili kiongozi wetu anakwenda kinyume na utaratibu, au kuna kitu hiki kwenye vikao, na akasemea, na sisi tukampa mamlaka ya kwenda kusema zaidi baada ya kuthibitisha kwamba hilo jambo lipo. Hakuwahi kusema hivyo. Yeye alikuwa anatoka analipuka mitandaoni, anafanyaje, anatoa tuhuma, lakini ambao sio utaratibu.
Ambao ni utaratibu ama sio utaratibu?
Anakwenda kwenye vyombo anatoa tuhuma ambao sio utaratibu. Tukafika hatua sisi kama viongozi wenzake tunaompenda kwa nia njema, ambao tulishiriki hata kumuingiza kwenye hayo madaraka, tukamwambia mwenyekiti wetu, unavyoenenda si sawa, sisi tupo na vikao halali vipo. Lakini Maemba hakuwahi kupokea ushauri wa mtu yoyote. Yeye katika maisha yake anaamini kwamba cha kwake ndiyo sahihi. Tumekazana kumuita sehemu mbalimbali. Mara ya mwisho mimi mjumbe wa kamati ya utendaji mkoa Mwalimu Bakari Mtembo aliniita na kunikutanisha naye, na mimi nikamshauri, unayofanya mwenyekiti sio sawa, vikao vya ngazi husika vipo, tuite tujadili hizo tuhuma kama zipo unazotoa. Lakini mwisho wa siku akaendelea kwenye mitandao, kama yanayosema yana uongo ndani yake, niiteni sasa mnioji. Kwa hiyo tulikaa tukafikiri, tukaona kwamba huyu mtu ili tumtendee haki zaidi,
Mkamuita.
tumuite ahojiwe kwa vikao halali ambavyo vina mamlaka naye. Sasa unamuitaje? Huwezi kumuita tu hivi hivi Maemba njoo, yeye ni mwenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo lazima hoja alizoziandika na kuzitolea tuhuma na kashfa mbalimbali, ilikuwa ni lazima apatikane mtu wa kuziandikia na kuipelekea kamati ya uendeshaji mkoa na kudai sasa tunaomba mwenyekiti wetu wa mkoa haji ahojiwe kwa haya ayathibitishe. Na nyinyi kamati ya uendeshaji ya mkoa mkiona kwamba haya ameshindwa kuyathibitisha, mmeelekezwa na hatua za kuchukua dhidi ya mtu husika. Kwa hiyo tuhuma hizo za kimaadili dhidi ya mwenyekiti wa CWT mkoa wa Dodoma zilifikishwa kwenye kamati ya uendeshaji mkoa wa Dodoma na ikamuita kumuoji. Tunapata taarifa kwamba kulikuwepo na chenga nyingi nyingi za yeye kwenda kuhojiwa na kuweka migogoro ya kuhojiwa na nini na nini.
Lakini mwisho wa siku kile kikao cha kamati ya uendeshaji mkoa, kwa mjibu wa taarifa ambazo tulipewa sisi kwenye baraza la mkoa, kilifanya maamuzi ya kumsimamisha uongozi. Kikishamsimamisha mtu uongozi, hamwezi kukaa bila kiongozi. Nadhani unaelewa. Hamwezi kukaa bila kiongozi. Kwa hiyo kamati ya uendeshaji mkoa haijapewa mamlaka ya mwisho ya kumsimamisha mtu kiongozi na kumuondoa kwenye uongozi afu tukaendelea na taratibu zingine. Hapana. Imeelekezwa ipeleke hoja kwenye kikao kinachofuata ambacho ni baraza la mkoa. Katiba imeandika baraza la mkoa, sio mkutano mkuu wa mkoa. Kwa sababu katiba inatambua baraza la mkoa ndio linakuwa lipo linaendelea na kazi. Mkutano mkuu wa mkoa utakuja 2025. Kwa hiyo katiba imelielekeza kamati ya uendeshaji mkoa, imetaja baraza la mkoa, leteni huyo mtu. Wakatuletea huyo mtu Maemba, ikiwa imemsimamisha uongozi kwa taratibu walizochukua wao wenyewe. Hapa kuwepo na tuhuma, sijui ameenda TAKUKURU, sijui amefanyaje. Hayo yote anayosema kwenye clip ni uongo, na kwa kawaida yake yeye ni kusema uongo na chonganisha watu. Sisi tukapokea zile tuhuma, kulikuwepo na maelezo ya mwenyekiti aliyepita kwamba alimkashifu katika baraza la mkoa lililopita. Mwenyekiti alitaka aombe samahani na kila kitu, lakini tuhuma halali zilikuwa ni za Mwalimu Maxon Kato ambazo aliziandikia, ambazo zilikuwepo. Tulimpa nafasi ya kujitetea, naye akakubali kusimama mbele kujitetea. Kama baraza la mkoa lisingekuwa na mamlaka ya kumchukulia hatua au kumuoji au kwa jambo lolote, mwenyekiti Maemba asingesimama pale mbele ya baraza la mkoa kujitetea, angesema bwana, nyinyi sio mamlaka yenu, mimi naondoka. Lakini kwa kuwa anatambua wazi kwamba baraza la mkoa lina mamlaka ya kumchukulia hatua, alisimama na akatoa maelezo yake. Katika maelezo yake, kila tulipomuoji kuhusu kuthibitisha kashfa alizotoa dhidi ya viongozi wa kitaifa, hasa katibu mkuu anayemtaja kwenye hiyo clip yake pamoja na mweka hazina, Maemba hakuwa tayari kutolea maelezo, wakati ndio jambo lililopelekea yeye aitwe kwenye baraza la mkoa. Hakuna jambo jingine lililopelekea aitwe kwenye baraza la mkoa. Mwenyekiti, kama haya uliyosema yana uhalali na ukweli ndani yake, tunaomba ututhibitishie, aidha kwa mdomo wako na nyaraka mbalimbali, au kwa vyovyote vile unavyofahamu kwamba una uthibitisho. Kila tukimhoji hilo tunamrudisha kwenye mstari kulingana na maelezo aliyokuwa anatoa, anakataa, anarudi kule kule, mara mimi nimenyanyaswa hivi, nimefanya hivi. Sawa, pamoja na hayo yote, wa kuondolea huo unyanyasaji ulivyonyanyaswa na kukupa haki zako za msingi kama mwenyekiti wa mkoa tunakuheshimu, ni sisi. Ni sisi hawa hawa tuliokuchagua. Sasa ndio uko sehemu sahihi, sisi tukusafishe na kama kuna uonevu wote unaofanyika sisi ndio sehemu sahihi, basi tuthibitishie hizi kashfa unazotoa dhidi ya katibu mkuu, ili na sisi tusonge mbele kwa ajili ya kumchukulia hatua zaidi katibu mkuu. Alishindwa na kuwa tayari kuongelea hilo, kwa maana kwamba baraza la mkoa likabaini kwamba aliyokuwa anayasema ni uongo na yana ukweli ndani yake. Sasa kama mtu anashindwa kuthibitisha jambo alilolisema mwenyewe kwa akili zake timamu, akiwakashifu watu, akichafua watu, ana option mbili. Jamani, haya niliyasema katika mazingira ya hisia, niko chini ya miguu yenu, kwa sababu zilikuwa ni hisia zangu na nimeshindwa kuthibitisha hili jambo. Naombeni samahani, sitarudia. Yaani samahani ni neno moja tu, lakini implication yake ni kubwa. Kwa sababu nakumbuka katika hicho kikao cha baraza la mkoa kuna mtu mmoja naye alikuwa anatangaza tofauti kwamba kamati ya uendeshaji mkoa haikufanya hivi, haikufanya hivi. Akashindwa kuthibitisha kwamba haikufanya hivi. Kaonekana kwamba kweli alichokuwa anakisema kamati ya uendeshaji ilikifanya, ila yeye ndo anatudanganya. Mwakilishi wa walemavu alituomba samahani kwenye baraza la mkoa, akasema jamani, samahani, mimi uelewa wangu nielewa kwamba kumbe jambo likula zikigongana labda inakuwa hivi, kumbe mimi ndo nilikuwa nimepotoka, naomba mnisamee. Tulisamee kwa moyo mkunjufu na hoja zikaendelea na tukaachana naye.
Kikao cha maamuzi ya kukuondoa kwenye uongozi, ulipewa nafasi ya kuomba msamaha au kuwaomba radhi.
Niwaombe radhi kina nani? Kwanza hakuna nafasi ya namna hiyo iliyokuja kuomba msamaha na kuomba radhi.
Wanasema walikupa hiyo nafasi,
Niwaombe radhi kina nani?
baraza la mkoa
Kwanza nikwambie hakuna nafasi ya namna hiyo wala hakuna kitu cha namna hiyo kilichozungumzwa kwamba mwenyekiti aje hapa aombe radhi.
hawakukupa nafasi,
Hakuna kitu kilichozungumzwa.
hawakufanya hivyo.
Tuhuma zilizosomwa pale zilikuwa tuhuma za WhatsApp, kwamba umeandika WhatsApp.
Ndio,
Nilichofanya ni kuwaambia ukweli kuhusiana na kanuni na taratibu zilizoko ndani ya chama.
ndio.
Sisi hakuna mahala popote kuandika WhatsApp kunahesabika kuwa ni kosa kwenye kanuni zetu za chama. Hakuna kanuni ya namna hiyo.
Kwenye WhatsApp uliandika au kuandika?
Masuala ya WhatsApp yatabaki, masuala ya WhatsApp yatabaki kushughulikiwa kwa Cyber Act.
Maemba pamoja na hayo kuwa ya kushindwa kuthibitisha kashfa alizokuwa anazitoa dhidi ya katibu mkuu katika chombo halali cha kumhoji yeye na mamlaka halali, na kuwa tayari kutaka kuziongelea hizo, ina maana alikuwa anatuthibitishia kwamba aliyokuwa anasema ni uongo na ni uzushi.
Sasa ni aibu sisi mkoa wa Dodoma kuongozwa na mwenyekiti mzushi. Kwa fikira zetu ilikuwa ni aibu kuongozwa na mwenyekiti mzushi. Ila kama angetuthibitishia wazi, ina maana alikuwa tunaungana naye sisi katika hayo, kwa maana kwamba ameweza kuthibitisha. Leo hii sisi wote tungekuwa mstari wa mbele mkoa wa Dodoma kuweza kumsiu katibu mkuu au mweka hazina wa taifa, kwa maana kwamba mwenyekiti wetu ameweza kuthibitisha hayo. Kwa hiyo tunaungana naye katika hilo na amethibitisha katika chombo halali, na tunawaambia viongozi wa taifa kwa haya ambayo mwenyekiti wetu wa mkoa ametuthibitishia na kwa nyaraka mbalimbali mmeyatenda kweli, mnapaswa kuwajibika nyinyi. Alishindwa. Sasa kama mtu kashindwa, tunaungana naye vipi? Sasa umeshindwa kututhibitishia, basi kupitia baraza letu la mkoa waombe samahani uliowatuhumu. Angalau watu watakisikia samahani yetu, maanake sasa wewe umewatuhumu kwa niaba yetu. Wewe si ni mwenyekiti wetu wa mkoa, si umewatuhumu kwa niaba yetu? Ina maana ni sawasawa na sisi wote tumewatuhumu. Kwa hiyo basi tusikie angalau hata samahani yako, basi tumeshindwa kuthibitisha, ili angalau wajue kwamba sisi tumekosea na tumeshuka, nayo pia kuwa tayari kuifanya. Kwa maana kwamba, naomba nimalizie. Kwa maana kwamba kulikuwepo na vitu viwili. Tuendelee kubaki na mwenyekiti wa mkoa anayetuhumu ovyo watu na kukashifu watu na kutuchafulia sisi credibility. Tuendelee kuwa na mwenyekiti wa namna hiyo, au tuondoe mtu kabisa kwa mjibu wa katiba yetu, tujisafishe, hapatikane mwenyekiti mwingine wa mkoa anaweza kusongesha gurudumu mbele. Tulikuwa tuna option mbili. Kama unaweza kuwa na mwenyekiti ambaye yuko tayari kushuka na kuona kwamba yuko sahihi, akaenda sambamba na sisi ambao tumeona ametukwaza, akuwa tayari kuwa hivyo na kashfa alizotoa zina nanili, ina maana ni kiongozi anayevunja maadili ya chama. Kuishi na kiongozi wa namna hiyo asiye na unyenyekevu, mtu yote anaweza ambaye yuko mbali naye, ambaye afanye naye kazi. Ukiishi na kiongozi ambaye ana unyenyekevu, mtu yoyote ambaye afanye naye kazi anaweza akaona ni sawa tu. Ila wewe unayefanya naye kazi kwa ukaribu, kuishi na kiongozi ambaye hana unyenyekevu, maanake akikosa unyenyekevu kwa mkuu, amekosa unyenyekevu kwako mdogo, na atakosa unyenyekevu huko maofisini, kwa maafisa elimu, kwa mkurugenzi, kwa mawaziri pia ataenda. Kiongozi ambaye hana unyenyekevu, hana unyenyekevu tu. Ukimfuatilia Nyerere amekuwa akisema sana tu kwenye hotuba zake, sisi ambao hatukufanikiwa kumuona wakati akiongoza tumesikia. Kiongozi ambaye ana unyenyekevu ni ngumu kuishi naye. Umekosea lakini bado unaendelea kugangamala kwamba mimi sijakosea, niko hivyo hivyo. Mnaishi naye vipi kwa kiongozi wa namna hiyo? Chama cha walimu kina walimu zaidi ya 250,000 ambao wanastahili wote kuwa wenye viti wa CWT mkoa. Tulikuwa tuna option moja, kusonga mbele na kiongozi mwingine kwa kutoa maamuzi. Na hicho ndicho kifanya kama baraza la mkoa. Hapa kuwepo na tuhuma za TAKUKURU, hapa kuwepo sijui katibu mkuu ametuelekeza mchukulieni hatua. Sisi wenyewe baraza la mkoa ambao tulishiriki kumchagua Maemba, tulikuwa tuna option moja ya kutafuta, ya kufanya maamuzi ambaye atatupatia mwenyekiti mwingine wa mkoa, weza kutoka shuleni au kutoka ndani yetu humo humo. Mkoa wa Dodoma una zaidi ya walimu 12,000. Walimu 12,000, wanachama wa chama cha walimu ni walimu 11,000 kama sikosei. Katika walimu 11,000 hatuwezi wote kumtegemea mwenyekiti ambaye ana maadili, ana unyenyekevu, aheshimu viongozi wenzake, aheshimu watu, anatamka tu vitu ovyo ovyo. Tukashindwa kwenda kumpata mwenyekiti mwingine wa mkoa kutoka kwenye kundi la walimu 11,000, atapatikana tu ipo. Kwa hiyo tulichukua maamuzi tukasema sasa, baada ya kuisoma katiba tuliona sisi baraza la mkoa mamlaka yetu sio kusimamisha tena, kamati ya uendeshaji mkoa imeshasimamisha. Baraza la mkoa tunaelekezwa kuondoa kabisa mtu uongozini. Tulimuondoa uongozini. Binafsi nilishiriki na sijutii hayo maamuzi.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora.